Umerudi na tutamfanya mtu vibaya msimu huu. Baada ya miaka mitatu kuto kufanya vizuri, sasa ni ubaya ubwela. Mtu akisema ana uweza wa huku, sisi tuna uweza wa kule, yani tutaenda nao sambamba hivi mpaka kila kitu kiende sawa. Yes.
Nani huyo mtenda naye sasa?
Watamuona, subiri ligi ianze, subiri ligi ianze. Sema wangekuwa wana kiongozi rasmi ningewataja, lakini ni timu ambayo haijulikani, haina kiongozi mpaka sasa.
Kwani kuna timu haina kiongozi?
Baba wewe kusikia heshima mahakama, yani organ of government, kuna legislature, kuna parliament, alafu kuna judiciary. Judiciary ni mahakama, mahakama ni muhimili. Mahakama ikishaamua inapaswa respect, ukubaliane na hilo. Kwa hiyo mimi nafuata mahakama.
Kwa hiyo Yanga hana uongozi.
Huo ndio umesema sasa, wala mimi nimesema tu kuna timu haina uongozi, ni mahakama ndio imesema sasa. Yes.
Ndio Yanga.
Mwaka huu ni ubaya ubwela, tutakutana. Yes.
Kibu kaamua kufanya ubaya ubwela.
Of course kwa jana niliposikia nilisikia hivyo, lakini kitu ambacho waga ninachotaka kusema kwamba viongozi wasisubiri kelele nyingi za mtandaoni alafu ndo baadaye ndo aanze kama kureact kama kufanya kila kitu. Lakini mchezaji hajazaliwa kucheza timu moja milele. Ndo maana tunasema this is not the end of the world. Huu sio mwisho wa dunia. Kwa hiyo actually nadhani kwa wengine watasukuma gurudumu. Yes.
Kwa mko tayari Kibu aondoke?
Performance wise hajaonyesha sana, ila alikuwa ni mtu ambaye ana jitihada. Kwa hiyo kuna wakati mwingine uwe na moyo wa shukurani kwa kile ambacho alichotufanyia. Yes. Kama yeye ni binadamu kama wengine walio na mapungufu chungu nzima. Kwa hiyo hilo tuchukulie kama ni mapungufu ya binadamu. Yes.
Lakini mlimpa stake zenu zote kwenye ule mkataba. Watu wakawa wanazungumza mmemlipa milioni 400, jambo kila kitu kimekaa sawa, lakini bado Kibu amegoma kurudi kambini. Lakini pia jana ameonekana airport akiondoka kuelekea Denmark. Hizi taarifa zinakuchanganyeni kiasi gani?
Hazinichanganyi sana kwa sababu uongozi tayari umeshatoa go ahead kwamba tutafanya kila liwezekanalo na tutafanya nini? Tutashughulika na kila kitu kwa ajili ya swala la utovu wa nidhamu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Actually hii inaitwa kata mti panda mti. Wengine watakuja watacheza kama kawaida, wala msiwe na wasiwasi. Yes.
Kuelekea Simba Day una nini la kuzungumza?
Kuelekea Simba Day uzinduzi ndo huwa hapa. Kutoka kwenye Simba Day tunaenda Simba Wiki. Ndani ya Simba Wiki kuna mambo mema mengi. Cha kwanza kuna kuchangia damu. Cha pili kuna kutembelea vituo vya watoto yatima. Cha tatu kuna kutembelea vituo vya walemavu. Cha nne kuna kufanya usafi wa mazingira. Kwa hiyo shughuli zote hizi ni shughuli za kijamii ambayo tunasema katika Simba Week tushirikiane kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Lakini Morogoro bwana wametisha sana. Nimezunguka sehemu zote mimi binafsi. Morogoro wametisha, na ndio maana waga nasema kitovu cha mpira Tanzania ni mikoa miwili tu, ni Kigoma na Morogoro, na hili linathibitisha. Yani tunashuka pale umati huo, mimi wamenipata wanasema usipande gari, usipande kosta, kaa kwenye bodaboda mwanzo hadi mwisho, wala usibuguziwe na mtu. I say nimefurahi sana in short. Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hamasa inaenda salama na inshallah itaenda salama. Lakini ndani ya hamasa humu humu kuna vitu viwili. Hii hamasa tunaenda Mikumi baada ya hapa.
Uzinduzi wa jezi.
Yes. Mikumi ni tourist attraction.
Utalii wa ndani.
Yes, tourism ni movement of people away from their home to other places for leisure, pleasure or studies. Na katika tourism hiyo kuna faida mbalimbali tunazozipata. Ina create employment opportunity, inatengeneza good relation kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, inaleta foreign currency, ina boost economic development. Lakini haya yote tumeona Simba Kwa nini tufanye hivyo? Acha tuingie katika swala la utalii, ili Simba siku zote hatui peke yetu. Tunakuwa Simba lakini tunaiboost na tuna boost au tunaboostiwa na vitu ambavyo tunaona kabisa hichi ni maendeleo katika taifa letu. Lakini nimependa Ise Morogoro, bado nazidi kushukuru sana Morogoro pia. Yes, yani sikutarajia hivyo, lakini nilipofika pale na umati ule alafu na Morogoro wametisha sana. Yani saluti sana. Lakini kingine, viongozi wanapotangaza swala lolote la bure, naomba waache mfumo wa namna hiyo. Kwa sababu gani? Nadhani umeona wana Simba hawanaga shughuli ndogo. Yani shughuli kisha kuwa nani tu kidogo. Bila shaka ulikuwepo stesheni pale, umeona shughuli ilitangazwa bure, umeona pale watu wengi vibaya mno. Lakini baadaye nafasi hazikutosha kwa wengine, wengine wameamua wakodi ma Costa nani ili waje huku katika nani uzinduzi. Kwa hiyo waangalie sana, sisi sio watu wa bure bure, sisi tunajilipia, tunaweza kujilipia. Tusiwe kama wale wenzetu mpaka wanavunja mageti nini. Hapana.
Wale wanaocheza leo.
Kuna timu inacheza leo?
Si watu wanacheza leo.
Timu ambayo haina viongozi.
Wanacheza, umeona juzi mechi yao na leo wanacheza.
Timu ambayo haina viongozi. Nilikuwa naangalia timu ambayo
Viongozi Engineer Hersi.
unapingana na mahakama. Unapingana na mahakama. Nimekwambia government ina organ of government ni tatu. Kuna legislature, watendaji, kuna judiciary mahakama, alafu kuna parliament bunge. Ni mihimili. Kwa hiyo unapingana na muhimili wa mahakama, si ndio? Wewe sema kama unapingana na muhimili wa mahakama tukuwajibishe. Yes, kwa hiyo naomba uongelee timu ambayo ina hierarchy ya viongozi. Timu ambayo haina viongozi mimi hapana.
Sasa tusubiri tuone jezi afu tutapiga tena story.
Yes, bila shaka tusubiri kwa sababu Simba Sports Club siku zote tunakuwa tunajivunjia rekodi wenyewe. Tuangalie uzi utapokuwepo, tuangalie, alafu tutaongea mengine mengi na mengi baadaye. Lakini nakwambia kwa Simba hii ni ubaya ube.
Tulikuwa tumejiwekea ya kufanya uzinduzi katika mbuga ya wanyama ya Mikumi, na kila kitu kimekwenda vizuri, na hatimaye jezi rasmi ya mnyama sasa iko mikononi mwa wanasimba wenyewe. Kwa upande wangu jezi nimeziona ni jezi bora sana. Kila mmoja ana nafasi yake ya kusema ipi ni jezi bora kwa upande wake, lakini nimeziangalia jezi zote za safari hii zote tatu, na niseme tu ya kwamba ni jezi zenye ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi za kiwango cha hali ya juu mno, matirio yake iko standard haswa haswa, na ni jezi ambayo ina uwezo wa kumpendeza kila mtu. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni wanasimba kwenda kununua jezi zao. Baada ya uzinduzi huu, jezi sasa inapatikana katika maduka yote ya wauza jezi. Kwa hiyo anayehitaji jezi mpya ya Simba kuanzia muda huu, akifika Sandaland anapata jezi yake, akienda Vunja Bei anapata jezi yake, na hata kwa wauzaji wadogo wadogo nao vile vile wana jezi mikononi mwao.
Bei ya jezi hizi
Bei ni shilingi 32,000 kwa bei ya jumla, na kwa wale ambao wameweka oda mwanzoni bei ya jumla inakuwa ni shilingi 32,000, lakini kutokana na gharama kuwa kubwa za uendeshaji, bei ya jumla kwa wale ambao wataweka oda kuanzia sasa ama watanunua kuanzia sasa, bei ya jumla itakuwa ni shilingi 34,000 na bei ya rejareja itakuwa ni shilingi 42,000. Ukiangalia kuna ongezeko la shilingi 2,000 kutoka bei ya msimu uliopita kuja bei ya msimu huu, na hii yote ni kwa sababu ya ongezeko la gharama, lakini vile vile masuala mazima ya dola kwa maana exchange rate yamepelekea bei kuongezeka kidogo kutoka 40,000 kwenda 42,000. Kwa hiyo mwanzoni tulitoa tangazo ya kwamba bei ya jumla ni shilingi 32,000 na wanasimba tayari walishaweka oda na wafanyabiashara kadhaa walishaweka oda. Wale ambao waliweka oda mwanzoni bei inabaki hiyo hiyo, yani kwamba wanachukua mzigo wao kwa bei hiyo hiyo ya 32,000, lakini watakaoweka oda kuanzia sasa itakuwa ni shilingi 34,000 bei ya jumla.
Umetosheka bana? Haya. Tuendelee kuenjoy.